Ukishindwa kuzicontrol tamaa zako, tamaa zako zitakucontrol wewe, na hapo ndio utakuwa mwisho wako. Akili kumkichwa kaka.
Isije kawa mwanamke ameanza kunichunguza huyo.
Naenda kuufanya tena ule mpango, na safari hii itakuwa ni tofauti na vipindi vyote.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta.
Umefuata nini chumbani kwangu? Hapana kaka, hebu jitazame kwanza ulivyovaa. Lakini na jambo moja nataka kukuambia kuwa makini sana, sio kwa huyu mama tu, kwa mtu yoyote yule. Usikubali kutumika kama kifungashio cha ubaya. Mtu anataka kuutuma ubaya wake kwa mtu fulani, wewe ndo unatumika kama kifungashio. Usikubali.
Naliona shimo kubwa mbele yangu. Nawezaje kutoka kwenye huu mtego? Sura yake imejaa kiu ya ubaya. Anawezaje kujali kuhusu hatima yangu? Au nimwambie ukweli mwanaye? Hapana, siwezi kubali kuangamia huku najiona. Lazima nimwambie Tina. Dada,
Niambie Zuu.
nikimwambia ataniamini kweli? Au ataenda kumuuliza mama yake? Na kama akimuuliza, si ataniruka na kunichongea?
Zuu, unawaza nini kwani?
Amna kitu dada.
Zuu, wewe sio mfanyakazi tu. Mimi nakutazama kama mdogo wangu. Na kama una changamoto yoyote, tafadhali niambie.
Amna dada. Nilitaka kukuuliza kuhusu kaka. Nimesikia anarudi.
Umesikia au umeambiwa?
Nimesikia dada.
Oh, kwenye TV au kwenye redio? Nakuuliza.
Hapana dada.
Hapana nini?
Sijasikia redioni.
Ehe, umesikia wapi? Umesikia wapi?
Aliniambia mama.
Na mbona ulikuwa unaogopa kuniambia?
Mama yako anazidi kufanya mambo ya magumu. Sijui ana mpango gani.
Mbona iko wazi Amina? Mama yangu hataki kabisa niwe na ndoa.
Na ubaya wa Kevin ni maskini jeuri. Yaani sijawahi kuona maskini mbishi kama yule kaka jamani.
Acha kuongea maneno ya kumkashifu mume wangu tafadhali.
Nisamee shoga yangu, wala sikuwa na nia mbaya. Ila najaribu tu kuwaza ni kwa namna gani atakubali kurudi bila mama yako kuondoka.
Kevi hawezi kukubali kurudi kabisa. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa hata sielewi.
Lakini ni vyema ungejaribu kuongea naye kwanza.
Natamani lakini naogopa.
Ishinde hofu yako. Chukua simu, mpigie, muombe muonane leo. Hawezi kukataa wito.
Alo babangu. Pole na majukumu baba. Nilikuwa naomba leo tuonane ili niweze kukupa majibu alichoniagiza babangu.
Kweli umenyoka dada. Maana sio kwa adabu hizo.
Wajua ndugu yangu, kiukweli ajira mtaani ni ngumu vibaya mno. Yaani nimepuyanga, nimezunguka, nimezurura, lakini hakuna nilichoambulia. Sasa nimekaa mwenyewe nikawaza, nikawaza. Nilichogundua suluhisho la hili tatizo ni mimi kujiajiri. Ni bora nijiajiri mwenyewe tu.
Kevin, hebu acha kunichekesha bana. Sasa kwanza alikupa mawazo kujiajiri ni nani? Haya, umepanga ujiajiri. Unataka kujiajiri kufanya biashara gani? Maana biashara ziko nyingi hapa mjini. Kuna kuchoma mahindi, kuuza mishkaki, yani hata umachinga pia. Ha? Wewe umeplan kufanya biashara gani labda?
Mimi najiajiri mwenyewe, yani natumia uwezo wangu binafsi nilionao, talenti yangu naitumia. Ndio maana ya kujiajiri mwenyewe kaka. Nilishawahi kuwa fundi simu hapo zamani. Japo nilikuwa sijabezi sana, lakini kuna baadhi ya vitu navifahamu vingi tu. Kwa hiyo nataka nirudi kwenye hiyo fani. Nifungue ofisi, nianze kutengeneza simu. I hope itakuwa inaniingizia chochote kitu.
Kufungua ofisi au kibanda?
Ni kibanda lakini ni ofisi pia. Ujue Neli, sehemu yoyote ile ambayo unaitumia kuingiza riziki ni ofisi, ndio ofisini kwako. Fundi viatu pale unapomkuta anafanyia kazi yake ndio ofisini kwake. Si ndio eh? Fundi ujenzi pale unapomkuta anafanyia kazi yake ndio ofisini kwake. Eh? Mpiga debe pale unapomkuta anafanyia kazi yake ndio ofisini kwake. Kwa hiyo kiwe kibanda, iwe ni yani sehemu yoyote ile, hata kama ni meza tu nimeweka barabarani, ndio ofisini kwangu sasa.
Sawa. Hilo ni wazo zuri Kevi. Lakini sasa mimi ninavyojua kuna baadhi ya vitu vitakuwa vinahitajika. Na hiyo biashara unataka kuianzisha inahitaji mtaji. Maana kwenye kibanda cha fundi simu au hiyo unavyosema kama ofisi, kuna vile vifaa, kuna vile vya kuchomelea, visindano, sijui vinini vile, vinahitaji pesa ndugu yangu. Sasa hiyo pesa ya kuweza kununua hivyo vitu unayo? Tukiachana na hivyo vitu, kuna kibanda, hicho kibanda kinahitaji kodi muda mwingine ujue. Hiyo pesa unayo?
Mtaji sina. Mtaji sina, lakini kwanza linaanzaga wazo. Alafu inafuata plani sasa namna gani utafanya kutimiza hilo wazo lako. Kwa mimi nimeanza na wazo. Alafu sasa hivi sasa nianze kupambana kuhangaika kupata hizo activities za kutimiza wazo langu.
Kevi, achana na dhana maskini jeuri. Maskini jeuri ni msemo tu. Nenda kwa Tina, mwelezee matatizo yako. Chochote utakachomwambia hawezi kukataa.
Ni kweli unachokisema, lakini kuna muda lazima upime msuli wako kwanza. Uone nguvu yako wewe inaweza kuishia wapi. Usikalili kwenye kusaidiwa tu. Kuna muda mwingine jaribu we mwenyewe. Huenda kile ambacho unaenda kukiombea msaada unaweza kukifanya kwa nguvu zako, ni vile tu umeshindwa kujiamini. Wewe hujajua mimi ninachokikimbia ni kitu gani. Mimi sitaki kuwa tegemezi tena kwa yule mwanamke. Nikisema sasa hivi nimpelekee plani yangu eti anipe mtaji, bado narudi kule kule. Nataka mimi nirudi nyumbani kwake nikiwa na shughuli yangu ambayo shughuli yangu nimeipambania mimi mwenyewe na kazi yangu nimeipata mimi mwenyewe kwa nguvu zangu, kabla ya tangazo la kuomba msaada.
Ni kweli, lakini ni kweli.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda
Tom, muda si mrefu Kevi anarudi nyumbani kwa Tina.
We, umezungumza naye nini mpaka amekubali kirahisi hivyo?
Hajakubali kirahisi. Tumefanya jitihada kubwa sana, japo ameweka masharti magumu.
Masharti? Ni masharti aina gani?
Anataka kabla hajarudi Tina ahakikisha anampangia mama yake sehemu nyingine kabisa tofauti na pale nyumbani kwake.
Huu sasa ni mtihani. Unahisi Tina kwenye hili atavuka salama kweli?
Sina uhakika, lakini nitahakikisha mpaka Kevi arudi.
Sasa unawezaje kurudisha furaha ya mtu ingali yeye alichukua furaha yako? Na pia upo kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Tulia tu. Hata ukitaka kumtega samaki ni lazima mwekee chambo. Ukitaka kuvuna mahindi basi ni lazima upande mahindi. Huwezi kupata kitu chochote kile bila kutoa chochote. Fomula ya biashara, unaweka kidogo unapata kikubwa.
So Kelvin ni kama chambo katika ndoano kumnasa Tina.
Pigia mstari. Kumbe majibu unayo.
Amina, mbinu zako ni za mikakati sana. Kuna muda zinanichanganya.
Tom, ukichagua upande wa adui ni lazima ujue kutumia akili yako vizuri.
Kwa maana hakuna pigo linalouma kama kupigwa sehemu ambayo ulikuwa unaijua ukaipuuzia.
Sawa, natamani kuona mwisho wa hii movie.
Ukiijua stori kiundani, basi huwezi tamani iishi, utatamani iendelee.
Sawa, stilingi wangu.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuitikia wito wangu Kevin. Asante sana. Nimekuita hapa, kuna mambo machache nataka tuongee kama wanandoa. Kelvin, nakupenda sana mume wangu na najua unanipenda pia. Mama yangu amekuwa kikwazo kikubwa sana katika ndoa yangu, na hata uamuzi wa wewe kuondoka nyumbani hata sikulaumu. Najua ni makosa yangu. Kwa sasa nina amani walau kidogo, maana naweza kuzungumza naye mume wangu. Swala la kumuondoa mama nyumbani limekuwa gumu sana Kevi. Natamani nifanye chochote ili una amani Kevi. Mamangu yupo tayari kubadilika na kuwa mama bora tena. Naomba mpe nafasi nyingine na kuahidi mamangu amebadilika.
Unamaanisha kuwa mama yako amekataa kuhama pale nyumbani, hataki kuwa na makazi yake, anataka tuendelee kuishi naye pamoja pale pale, si ndio?
Kelvin, nimefanya jitihada za kumuondoa, lakini amenipa machaguo magumu sana. Nakuomba mume wangu, kuwa upande wangu, nisaidie mimi.
Pipi.
Maya, unaenda wapi?
Nipo kwenye mizunguko yangu tu. Vipi na wewe unaelekea wapi?
Mimi? Naenda kwa rafiki yangu.
Nani huyo? Na kumbe una rafiki anayeishi mitaa kina Neli?
Mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana Tina. Na najua jinsi unavyojisikia na naelewa hali unayoipitia kwa sasa. Mimi sikutaka mama yako aondoke pale nyumbani kwa sababu namchukia. Hapana. Lakini nilitaka mama yako aondoke pale nyumbani ili tupate nafasi ya sisi kuijenga ndoa yetu kama wanandoa. Unajua, wakati tunafunga ndoa mimi na wewe, familia yako akiwepo mama yako, wao ndio waliniambia kuwa kwa sasa mimi ndio mwalimu wako, mimi ndio mlezi wako, mimi ndio kiongozi wako. Kama ukiharibikiwa kwa chochote kile, basi mtu wa kwanza kuwajibika nitakuwa ni mimi. Lakini baada ya mama yako kuja pale nyumbani, ile nafasi nikaipoteza. Lakini sio nafasi hiyo tu, nikapoteza nafasi ya mume kwako. Nikawa ni kama pazia lililopo mlangoni ambalo haliwezi kuzuia chochote kupita.
Ukitazama kwa macho unaona kama kuna kizuizi, lakini kiuhalisia hakuna kizuizi. Kizuizi kinaweza kuondolewa na upepo tu.
Hapana. Ndiyo. Na rafiki yangu anaitwa Tausi.
Tausi?
Ndiyo.
Najaribu kutafuta maneno malaini ya kukuambia kwa sababu sitamani ujisikie vibaya, lakini nayakosa Tina. Kiukweli ni kwamba nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana, ila changamoto, kuna kizuizi kikubwa sana katikati yetu ambacho kiuhalisia mimi sina nguvu ya kukivunja. Mama yako amekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa yetu. Hata pale napotaka kukudiscipline na kukufundisha kama mke wangu, nakosa hiyo nafasi. Tina, mimi sio Mario kama anavyoniita mama yako. Mimi sio mapenzi yangu kukosa kazi, lakini pia sijabweteka, sijakaa tu, napambana kuitafuta hiyo kazi na hangaika huku na kule. Ila nafikiri wakati wangu bado ambao Mungu atakuwa ameamua kunipa. Manake yeye ndo anayetoa riziki. Ingekuwa riziki natoa mimi, mbona kwenye hii nchi mimi ndo ningekuwa tajiri namba moja. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba, au bahati nzuri, mimi sio nayetoa riziki. Kwa sababu hata kama mimi ningepewa hilo daftari la kutoa riziki, huenda kuna wengine ningewanyima kwa sababu siwapendi, kuna wengine ningewanyima kwa sababu hawanivutii. Kwa hiyo Mungu ana makusudio yake, riziki kutoa yeye mwenyewe. Kiukweli ni kwamba sitaweza kurudi nyumbani kwako.
Vipi na wewe? Unaenda kwa Neli nini?
Hapana, nina mizunguko yangu tu. Si ulishanishauri niachane na Neli?
Hapana. Ndiyo. Sioni kama ni mwanamume sahihi kwako shoga yangu. Ni bora tu kuachana naye. Lakini kama bado nampenda sana, rudiana naye tu shoga yangu.
Amna, siwezi kurudiana naye bana. So vipi, ukitoka kwa rafiki yako unaelekea?
Narudi nyumbani.
Basi twende wote kwa huyo rafiki yako. Tukitoka huko turudi wote nyumbani.
Eh? Unasema twende wote?
Ndio.
Sitaweza Tina. Na sitoweza kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, mimi nitakaporudi nyumbani kwako, hali ya kuwa mama yako bado yupo pale, nitakuwa nimetweza utu wangu na heshima yangu. Mama yako ataamini kuwa mimi bila wewe si chochote si lolote. Atathibitisha imani yake kuwa mimi ni tegemezi kwako. Kwa maana nimeenda mtaani, maisha yamenichapa, yamenipiga. Nimeona oh, siwezi kufa mtaani, ukuache nirudi kwa Tina nikajistiri. Ndicho atakachofikiria kwenye kichwa chake. Unafikiria atazungumza nini? Lakini sababu ya pili, kilichofanya nidharaulike ama niondoke mara ya kwanza bado sijakipata.
Tarudi kuendelea kukaa tu nyumbani pale, kukaa kwenye sofa zako kuangalia TV, basi ndo kazi nitakayokuwa naifanya. Sitaweza kiukweli. Utanisamehe Tina. Nakupenda sana, lakini kwa kulinda nafasi yangu kama mwanaume, kwa kulinda hadhi yangu kama mwanaume, inanilazimu nisirudi nyumbani kwako. Otherwise, condition nilizoziweka zifuatwe. Lakini kama itakuwa ni ngumu sana, basi mimi kuishi nyumba moja na mama yako ni sawasawa na kukaa na bomu ndani. Muda wote linaweza likalipuka likaleta maafa ambayo hatukuyatarajia. Sitaweza kiukweli, sitaweza.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.